Kama kawaida The Planet Media ni hapa ni Babu. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tumekuja kuna sehemu moja hii inaitwa Kilimani Mcheni, inapatikana katika visiwa vya Zanzibar, naona upande wa Unguja. Nini tumefuata hapa? Tulichokifuata hapa, kuna jamaa wanatengeneza misumari, ile misumari ambayo tayari inatumika kwa ajili ya kuundia maboti. Hayo ndio tuliyafuata na kujua jinsi gani yanatengenezwa. Mwanzo wa misumari ile kupatikana inakuwa ni hapa kwenye hicho kiwanda cha kutengenezea, na kinatengeneza misumari hiyo ki local kabisa. Kwa kujua mambo kama haya yote, mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Na unaweza kushusha comment yako hapo chini kwa chochote kile cha ziada unataka kuchangia, kusema ni kitu gani tukuletee, tuboreshe kitu gani, unaweza ukasema hapo. Ila siku ya leo tunakuletea kitu kama hiki hapa, jinsi gani watu wanatengeneza misumari. Kama wewe unaona unapanda maboti, unasafiri zako, unaenda Pemba, unaenda Dar es Salaam, unapakia saruji kwenye majahazi nini, misumari yake inatengenezwa hapa kwenye sehemu kama hii hapa. Kameramani wangu, hebu tuone jinsi gani watu wanavyotengeneza misumari kwa kule. Hapa watu jamaa wapo hapa na kazi inaendelea. Jinsi gani misumari inatengenezwa hapa ndio utaona. Kikweli ukiangalia hapa kinachofanyika hapa ni kifaa kikubwa sana. Jamani, asalamu alaykum. Mambo vipi? Naona kazi inaendelea. Haya, kidogo tunahitaji kupata story kuhusu kazi hiyo ambayo tayari mnaifanya hii ya kutengeneza misumari. Lakini kabla ya story tutahitaji kidogo maelezo mawili matatu kutoka kwenu. Ila acha kwanza tuone haya masuala yanakuwa. Tuko kwenye banda wenyewe ambao tayari linatengenezwa hayo misumari. Sasa tunataka tuulize ili tuweze kujua jinsi gani kazi inafanyika na watatuelezea. Lakini kitu cha kwanza tutawauliza ni mhusika mkuu hapa, majina yake atataja na atatuelezea uhalisia na wapi hasa alipo. Ingawa tumewambia tupo Kilimani Mcheni, lakini yeye atatuambia kila kitu juu ya hilo. Bosi, hebu kidogo kamera zetu za The Planet Media mbele yako kule.
Naam baba.
Tunataka kwanza kabla yote kujua story ya misumari ambayo tayari tunatengeneza.
Eh.
Uelezee, jielezee majina yako ili tufahamu na unaitwa nani, story yako unatoka wapi, then baadaye vitu vingine vitaendelea. Jaribu kuzungumza basi majina yako.
Mimi jina langu kwanza nitalitaja la mwanzo. Sitaji umaarufu kwanza, nataja la mwanzo.
Ndio. Jina la mwanzo.
Ili iliyoitwa mwanzo ni baba na mama Mtumwa Makame Kigae.
Mtumwa Makame Kigae.
Umaarufu wangu Tasi.
Umaarufu wako Tasi. Bwana, huyu jamaa anasema anaitwa Mtumwa Makame Kigae na almaarufu Tasi. Hebu kidogo kabla hatujaenda huku kwenye masuala ya misumari, tunataka kujua hili Tasi inatokana na nini?
Inavyotokana nao ujuzi wa kutokana na Tasi.
Ujuzi wa kutokana na Tasi. Tasi kuna ujuzi gani? Wengine hatujui.
Ujuzi ndio ni kama huu wa kufanya kazi kama hizi na kupendwa ni watu tu wengi.
Ndio kwa kupatia jina Tasi.
Wakajua kwamba ile yote itageuka ni umaarufu kwa Tasi.
Itakuwa kwa Tasi. Haya, ndio vizuri sana. Tunashukuru kwanza kujua majina yako na umaarufu wako. Lakini kuna kitu kingine hapa cha ziada.
Naam.
Mtu ambaye tayari anaangalia kamera zetu hapa za The Planet Media, akifungua kanali hii na kuangalia video yetu atasema, yule jamaa lakini sio Maumpemba yule. Mbona kama Maumpemba? Hebu tuambie hapa kuna undugu na Maumpemba ama kuna nini?
Watangaza ikatoa katika nafsi zao, maana kwa sababu pana hivi binadamu wote ni ndugu na sura mbili mbili hufanana popote ulipo.
Ndugu.
Sasa kwa aliyokufanana sura yote ni binadamu.
Ndio.
Hakuna chongezo chochote isipokuwa binadamu.
Ila tunaambiwa sasa hata zile za Maumpemba zipo, unazipiga vile. Hebu tupigie kidogo kama vile Maumpemba, kitu kidogo kwanza, kidogo kionjo.
Kama kipi?
Maumpemba ana vitu vingi anafanya. Hebu tupe kidogo za Maumpemba.
Anafanya kama vile.
Mimi sijui, lakini naambiwa hapa jamaa unajua wewe. Hebu kidogo kidogo.
Unajua?
Patie kitu kidogo kwanza.
Sasa nyinyi kama mpate kitu kama kidogo, nyinyi watoto mnaweza mambo hayo? Mnaweza eh? Kama mnaweza, kwa nini wakija wageni mnacheka cheka upumbavu? Ondoke upesi.
Mambo kama hayo.
Ndio baba.
Okay, hicho ilikuwa ni kionjo tu ambacho tumekipata kwa jamaa. Yeye ukimwangalia kwa mbali unaweza ukasema huyu jamaa ana undugu na Mau Mpemba, lakini hata hakuna hiyo kitu, ila anachokisema binadamu ni wawili wawili, watu wamefanana. Sasa kufanana kwake ndio kupelekea unaweza ukasema huyu jamaa itakuwa ni Mau Mpemba, aidha ni ndugu yake.
Ndio. Bila shaka.
Sasa bosi, mimi nitatumia hili jina la umaarufu Chango kwa sababu pia ni rahisi kwangu kulitamka.
Wewe tumia hilo.
Sasa tunataka tujue historia hii ya kazi yako, ilianzaje, ujuzi ulitoka wapi mpaka hapo unafikia unatengeneza misumari?
Huu ujuzi unatokea na mbali, maana kuihadisia hasa hiyo historia itakuwa ni ndefu, lakini isipokuwa tutachukua mule mule kwenye idea kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwanza hizi kazi zinatokana na mitume.
Ndio.
Hii ni kama kazi ya Nabii Daudi kama hii.
Nabii Daudi ambaye tayari alikuwa anatengeneza hivi.
Sasa kwa hali hiyo wakapatapata mpaka ujuzi ukaja kwa hao wazee wanaotokana na huko, wakapata wazee wetu. Wakapata wazee wetu, ndio ndipo na sisi tunafuatilia.
Fika.
Na kama unavyoona kazi kama hii hapa, unaweza kuzunguka zako huko hujatambua kusini na kaskazi, ukirudi hapa dakika mbili tatu watoto wakajisikia faraja.
Unasikia kaskazini unaijua, kusini unaijua. Sawa sawa.
Kwa sababu unafikia mpaka watoto wanafurahia baba amekuja.
Ndio, ni kweli. Kwa hiyo hii kazi ambayo tayari mnaifanya au mnatengeneza hii misumari, mfano kama hapa ni kuna oda ambayo tayari ipo ama mnatengeneza watu wakija ndo ile?
Kuna majukumu mengi inayobeba kazi hii. Unaweza kuwa na chako hapo matajiri, unaweza kwenda chukua ukafanyia kazi ukapata chako pale pale, ukapata kugawana na wenzio, ukapata kutoa cha watu chengine, ukapata mahitaji yenu.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hii hapa iko na mtu ama vipi, kwamba tayari oda mnatengeneza aidha mnatengeneza na kuyaweka tu kama akiba
Hii hapa tuweke akiba, kama hii hatuweke akiba, tukifanya kazi hii haiwekwi akiba.
moja kwa moja?
Hii moja kwa moja inakwenda kwawe, maana hii hapa ina mwenyewe ametaka afuliwe moja kwa moja.
Sasa hayo sasa mnaotaka kuwafaa hapa ni ya boti nzima, aidha ni kidogo tu?
Hii basi tu ya kwenye sioti, maana kuna nchi tano kama hii hapa nchi tano, kuna nchi nne itakuwa inachanganyika kwenye boti, nchi 6, 7, 8 mpaka 12 zote
Kwa hiyo oda mlioipata nini ya misumari ya nchi hizi hapa ni nchi tatu, nchi tano ndio oda mlioipata.
nchi tano. Kwa hapa hivi sasa kwa kule upande wa tajiri.
Kwa hiyo oda nyingine ikija ndo anakwambieni tutahitaji oda ya misumari mingine.
Na siku nyingine inabidi pale pale unaweza kwenda kwa tajiri akakwambia leo chukua kafule nchi 6, leo chukua kafule nchi 4.
Ndio. Na hii misumari ambayo tayari mnatengenezea hizi, mnatengenezea hii, mnakuwa mnaitoa wapi? Mnanunua ama vipi inakuwa?
Hii ni kama mahala ina kununua dukani, watu wanajenga mahala, inabidi vinabaki vipande pande, inakuwa
Kama hii naona kama ni mitaimbo ya baskeli ambayo tayari inatumika hapa.
Sasa inakuwa kama kwenye baskeli haifanyi kazi.
Ambayo tayari zimeisha zile, mnatumia hii.
Sasa tunatumia kama huku nako inatoa riziki kama hivyo, je, ikatoa kwenye baskeli.
Naomba mmoja kidogo msumari kama huu kidogo.
Kama
Bwana, mtazamaji wa The Planet Media, huu msumari ambao tayari nimekamata mimi, huu ni msumari ambao tayari unatumika kwa baskeli, lakini kwa dunia ya leo hakuna cha kutupa. Baada ya kutengeneza baskeli na ukatumika ukamaliza, malighafi hii inatoka inakuja kutengenezwa msumari ambao tayari unaenda kutumika kwa ajili ya maboti, kutengenezea maboti. Hapa sasa inawekwa kwenye jiko ili hapa, yanachoma moto, yakishachoma moto yanagongwa kama hivi unavyoona hapa, na baadaye yanakatwa, yanadisainiwa, yanavyodesainiwa kama wenyewe wanavyotaka, kama nchi 5, nchi 6, alafu baadaye ndio yanapelekwa huko kwenye boti na watu wanatumia. Kwa hiyo ukija kuona misumari kama hiyo baskeli kwenye mitaingo zinaita ya baskeli, ukitoa hii bado ina thamani na inaenda kutengenezewa maboti.
ndio.
Mbao zile zinatengenezewa maboti kama hivyo. Sasa bosi,
Naam.
niulize hivi changamoto za kazi yenu ambayo tayari mnaipata ni zipi?
Changamoto sio ndo kama unavyoona hapa, changamoto hizi za kuwa kwamba ndo changamoto zetu za kutafuta tafuta.
Ndio.
Na kama hutotafuta tafuta huwezi ukazipata zile changamoto za kazi, isipokuwa utafute ndio upate zile changamoto za kazi.
Ndio.
Ndio ni kama hizi tumetafuta tumepata changamoto, ndio kama hapa tunaomalizia hivi sasa.
Je, niweze kuuliza kitu kingine kwamba unajua vijana wa siku hizi wengi wanakuwa wanakataa mambo ya kazi, labda kama hizo wanaona tabu, shida nini.
Ndio.
Je, kwa kwenye maeneo yenu haya mambo kama hayo yapo kweli?
Vijana kama hao wapo, lakini sio kwamba wanaendeleza mambo kama ya kuharibu haribu, hakuna kama hiyo.
Ndio.
Lakini isipokuwa ule ni uvivu wao tu, maana kazi ndio zipo za kujitegemea.
Sawa.
Zipo za kujitegemea, hata wenyewe wakajisikia faraja, lakini kichokosa watu ni uvivu tu. Kwa hapa petu Kilimani wapo.
Lakini wapo. Unaambia nini sasa wa vijana kama hawa ambao tayari kazi zipo za kujishughulisha, ni ajira ambazo tayari wazee waliziacha na zinaweza kuwasaidia wao kupata kipato, lakini bado wanaona kwamba sio kazi, wakafanya labda sharobaro na vitu vingine. Unaambia nini?
Bado huwa hawajajielewa tu, wakajielewa mwenyewe ujichenji akarudi.
Ndio. Watafanya. Ndio.
Uchenjie mwenyewe.
Haya, okay, poa.
Hapo kama hapo zaidi nini hapo?
Ndio. Sasa poa, labda tuseme unaweza ukatoa maoni juu ya jamii kutokana na vijana mtaani ambao wanazunguka hawana kazi za kufanya, kazi zipo lakini hawafanyi, labda unaweza ukaambia nini?
Mimi ninachoambia vijana wasikae mitaani wakazurura, watafute kazi yenye maana watende, ili na wajisikie wako juu ya raha ndani ya nafsi zao, sio kukaa mahala kama wanajikirihi tu ndani ya nafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio yawe kama hayo.
Okay. Sasa kama labda hapa tuulize kama kuna mtu anahitaji kuja kuwasaidia kuwekeza juu ya kazi yenu hii, ungaliomba kitu gani? Ama serikali labda inataka kutoa msaada, kitu gani kwako wewe ungaliweza kusema labda kitu cha kuweza kuwasaidia juu ya kazi zenu?
Serikali kama ingalikuwa ina umuhimu wa kutoa msaada kama kazi zetu kama hizi hapa, kama ingalikuwa anatizama kwa kina, ingalikuwa kwa kweli serikali yetu inafanya jambo la haki, maana ya hoti hili kwa hapa petu.
Ndio.
Kwa hapa petu Kilimani ya hoti. Na kama angalipita katika masehemu kama haya wakatoa wakatuwekeza sie, tungalikuwa wanaote hatusumbuku, vijana wote hawasumbuku. Lakini hivi sasa wanafika kusumbuka vijana kwa sababu ya kwamba serikali haioni mahala pale pa kutazama macho yake.
Haya, okay. Sasa tuseme labda kwenye kazi kama hii, kitu gani hapa unadhani labda kingeletwa kwenu nyinyi kikaweza kuwasaidia kwa kazi hii ambayo tayari mnafanya?
Taratibu kidogo. Kama hii hapa tunaofanya kazi kama hii hapa, sisi wakituletea msaada kama wanaichukua kama ile kazi wako juu, hiyo iko juu yao.
Ndio sasa.
Kama wanaifanya iko juu yao, wanatuletea misaada, wanasema kwa kila siku fulani tunapitia kama kwenye nini hizi kazi kama hizi, kukutazamani utaenda vipi au la mtamalizia kitu gani hapo. Wakapima wenyewe, je, tutarudiza mfuko wetu wala tutaongeza?
Ndio. Sawa. Bwana, hayo yalikuwa ni maoni ya jamaa hapa. Ni fundi wa kutengeneza misumari ambayo tayari inatumika kwa ajili ya maboti ambayo tayari unayaona yanatembea kule baharini. Maboti yenyewe ni yale maboti ya mbao au majahazi ambayo tayari yanasafirisha saruji. Kwa hayo alikuwa ni maoni yake na kazi ilikuwa ni hiyo. Huyu jamaa anaitwa Changu, maarufu Changu, lakini mimi anamuona kama ni Maumpemba. Unaweza nikasema vile vile huyu jamaa ni Maumpemba. Sisi hapa kama The Planet Media hatuna la ziada. Labda niseme tu kama unaweza kusubscribe, like, comment ama comment yako chini, unaweza ukatoa maoni yako kupitia The Planet Media. Mimi hapa ni Michibabu, niko na kameramani wangu ni Munchande pale nyuma ya kamera. Asanteni sana na shukrani.